Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hawa ma Big Six Drama Queens. Jamani, nimejaribu kuangalia angalia huko kwenye mitandao ya kijamii, kupita pita na huku na kule na nini, kuangalia angalia kitu gani ambacho kinaendelea. Nikakutana na mjadala kwamba bwana aliyewapatanisha hawa Big Six Drama Queens ni Martin Kadinda. Martin Kadinda kuanzia mwanzo alikuwepo, yani kwenye kila kitu ambacho kilikuwa kikifanyika alikuwepo. Kuna lile sakata ambalo lilikuwa lilitokea ghafla kipindi alikuwa ni Lulu pamoja na Irene Uwoya walienda kwa Wema Sepetu kuomba msamaha kwa sababu Irene Uwoya kwenye lile sakata la range sijui na nini nini, unajua zile Aristote alisema Irene Uwoya ana maisha mazuri kuliko Wema Sepetu nini nini. So nadhani kuanzia hapo akaingia mgogoro Irene Uwoya pamoja na Wema. Sasa waliendaga Lulu pamoja na Irene Uwoya kwa Wema Sepetu kwenda kusuruhisha ya mambo yaishe, wafanye kazi, lakini Wema Sepetu alikataa kata kata, akawafukuza akawatolea mbali. Lakini Martin Kadinda alisimama akawapatanisha, akawabembeleza mpaka wakakubali, wakawa kitu kimoja. Kwa hata sasa hivi pia yanavyosemekana ni kwamba Martin Kadinda ndo mtu ambaye kawapatanisha tena, yani hata kama hajashiriki yeye 100%, lakini ni miongoni mwa watu waliowapatanisha hawa madrama queens. Unaona bwana, miongoni mwa watu waliowapatanisha. Kwa maana yake hapo wapo kwenye kikao, lakini Martin Kadinda yupo na ndo mtu ambaye anakiendesha kikao. Unaona bwana. Popote kwa wanawake lazima kichwa kiwepo, mwanaume lazima awepo. Siku zote mwanaume ana upeo mkubwa. Mwanaume wanasema ni kichwa cha familia. Maandiko matakatifu, Mwenyezi Mungu aliyetuumba anasema hivyo kwamba mwanaume ni kichwa cha familia siku zote. Mwanamke amsikilize na kumtii mume wake, amsikilize na kumtii mume wake. Manake kuna upeo fulani hivi mkubwa ambao mwanaume amewekewa ni tofauti na mwanamke. Kwa manake hapa inawezekana labda wangelikuwa wenyewe tu wasingeelewana, lakini kwa vile yupo mwanaume Martin Kadinda yuko pale, manake hakuna kitu kitashindikana, kila kitu kitaenda safi kwa sababu yupo na anasimamia. Unaona bwana. Kwa hiyo wewe kikao kafikiria kwamba nani ambaye anawapatanisha hawa watu, basi tambua ni Martin Kadinda kashiriki katika kupatanisha hawa watu, na huenda hata watakapopata sasa dili manake watakuwa wote. Martin Kadinda labda atasimama kama meneja au atasimama kama nani, we don't know, lakini ni rafiki wa karibu wa karibia hawa wote, Martin Kadinda. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Martin Kadinda yuko katikati yao. Unaona bwana. Nataka niwasogeze hapa maoni mawili matatu ya watu. Huyu akaja akasema Wema kapendeza kweli, akanyosha mikono juu. Mwingine pia akaja akasema unafiki umewajaa. Huyu akaja akasema Lulu anapenda ukubwa, eti na yeye yupo na mama zake. Hey. Eti Lulu anapenda ukubwa, yeye pia yupo na mama zake. Kwa kitu kama hiki wengine kujiona wakubwa, wengine wanawadharau kwamba kakatoto kadogo sijui ni nini, kalulu kametukuta kwenye game. Unakuta hizo ego ndo zinazowafanya wanakosa madili. Kwa maana yake inatakiwa wawe kitu kimoja, wapeleke game mbele, watengeneze project. By the way, hawa ni waigizaji wazuri sana. Wakiamua warudi wote kwenye game, nchi itanuka hii, kwa sababu tunakumbuka enzi za kina Kanumba. Unaona bwana. Kanumba alishirikiana nao wote hawa. Hakuna mtu hapa ambaye hajawahi kuigiza na Kanumba, na wote hawa walitoka enzi za Kanumba. Unaona bwana, kina Wolper, kina Kajala Masanja, kina Aunty Ezekieli, Wema Sepetu kwenye swala zima la tasnia, ametoka enzi za Kanumba kwa sababu yeye alikuja kama Miss Tanzania, lakini aka maintain jina lake kupitia movie, na movie ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kweli kweli ni zile ambazo baadhi alicheza na Kanumba. Kuna za kwake, lakini kuna zile ambazo pia alicheza na Kanumba zikatoka sana. Kwa hiyo Kanumba kwa namna moja au nyingine amewashika sana mkono hawa dada na ni waigizaji wazuri sana.
Kwa hiyo manake wakisema warudi kwenye game, manake nchi itanuka hii. Hapata kalika. Manake wale waigizaji wadogo wadogo watajitafuta. Kwa hiyo manake wakiacha tu ego, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka, nimewaza kama wewe, nikahesabu miaka aliyopishana nao ni hatari. Kwamba bwana Kalulu ni kadogo sana. Ukiangalia kuna picha kama Family Tears. Kalulu kadogo sana. Wolper ni mkubwa, mama mzima. Lakini Kalulu ni kadogo sana. Kwa hiyo Lulu ni mdogo by the way kiumri. Ni mdogo ukilinganisha na hao kina Wema Sepetu, kina Wolper, lakini pia kina Aunty Ezekiel, unajua zile. Mwingine pia akaja akasema nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba upendeo wa agape. Eti upendeo wa agape au upendo wao ni wa agape. Kwa sasa kwamba safi sana, Mungu ni mwema. Yakaja akasema kwamba wanajuana hawa. Kwa sasa kwamba Wema she is so beautiful. Amependeza sana, mrembo wa taifa. Yakaja akasema Big Six is coming. Of course. Manake Big Six inarudi. Big Six inarudi. Ni kitu kizuri sana jamani. Mimi mwenyewe nafurahia kuona hawa watu wakiwa hivyo. Yakaja akasema sijui huyo akikumbuka eti alipofariki Kanumba huwa anajisikiaje manake Lulu. Mwingine pia akaja akasema shangingi Kajala katengwa. Da jamani, eti shangingi Kajala katengwa. Ni kwamba labda hakuwepo tu, lakini si kwamba labda ametengwa na nini. Si unajua tena kila mmoja anakuwa na majukumu yake. Kwa hiyo manake mnapopanga lenu, kuna dharura pia waga zinatokea. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.